Kampuni kubwa tisa za kimataifa zijitokeza na mchakato wa kwanza kabisa kwa ajili ya kuzitathmini na kuamua kampuni zipi ziende hatua inayofuata, kwa maana hatua ya manunuzi. Kampuni tano zilibaki kwa maana ya hizi ndio kampuni ambazo sasa zinakwenda kuleta proposal, zinakwenda kuleta mapendekezo ya namna gani kila moja inafikiri inaweza ikajenga mradi huo, na ni mradi mkubwa sana, mradi wa njia nne, na fikra ni kujenga lami ambayo inaweza ikachukua takriban miaka 30 mpaka 35 bila kufanyiwa marekebisho makubwa, na ni mradi mkubwa sana kwa maana ya kwamba kutoka Kibaha mpaka Chalinze kilomita 78.9 inaweza ikagharimu pengine kati ya dola milioni 340, na kutoka Chalinze mpaka Morogoro inaweza ikaenda ikugharimu takriban dola milioni 500. Kwa hiyo unaiona kwamba ni zaidi ya dola milioni 800 kujenga barabara ya kiwango hicho cha lami ambacho kinaweza ikafanyiwa ukarabati mkubwa baada ya miaka 30 au 35. Ndio thinking. Kipande cha kutoka Kibaha Chalinze, kampuni hizo tano zimekwisha kupewa sasa hizo zinaitwa RFP, na kufika mwezi wa tatu tutapata mwekezaji kwa ajili ya hapo. Lakini vile tunaendelea kujipanga ndani ya serikali kuona ni kwa namna gani tunaweza tukaharakisha mchakato wa kupatikana kampuni za kujenga hiyo expressway kutoka Morogoro mpaka Dodoma. Mpango wa serikali ni kuunganisha haya majiji mawili kwa barabara za mwendo kasi, barabara ambazo hizi wanaita expressway, kutoka Kibaha mpaka Chalinze Morogoro. Fikra ni kwamba ziwe nne, kutoka Morogoro mpaka Dodoma ziwe mbili, ili kusudi majiji haya mawili ya kimkakati Dodoma na Dar es Salaam yaunganishwe kwa barabara ambazo ni za kulipia za mwendo kasi.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.